Na mbuga za kitaifa za Tsavo East na Tsavo West ambazo zimeathiri pakubwa wakazi wa eneo lile, wengi wao wakiwa ni wakulima, lakini kilimo chao wengi wanasema saa nyingine hakiwanufaishi, manake ndovu huingia mashambani mwao wakati ndo labda imebaki mwezi mmoja tu wavune.
Hilo kweli ni tatizo kubwa sana na ni donda sugu. Na Sulema, hata kama leo nilikuwa naangalia mtandao wangu wa WhatsApp nikaambiwa kuna mtu mmoja ambaye amefariki upande ule wa Kishushe kwa sababu ameuliwa na nyati. Kwa hivyo hiyo shida ya matatizo ya wanyamapori ni jambo ambalo ni donda sugu kwa kaunti yetu, na kwa kweli sayansi imetuambia takribani asilimia 60 ya wanyamapori hawako ndani ya pori, wako hapo nje na mpakani mwa hizo mbuga.
Ya pori. Nje ndio.
Tumejaribu kwanza kama kaunti kushirikiana na shirika la WSTF, hii Water Sector Trust Fund, kutengeneza mabwawa mawili upande wa Tsavo East na upande wa Tsavo West, ili kuwe na maji angalau pale tunasema kwa fringes za park, wanyama wapate maji wasikuje kwa wananchi. Kitu kingine cha muhimu ni kwamba kwa tulipofanya hii climate change action plan, hilo tatizo la human wildlife conflict lilitokezea sana, na sasa wanyamapori pia wamekuwa janja, hata zile nyaya za stima ambazo zimewekwa kuzuia ndovu anaweza tumia pembe aangushe na apite.
Na hakuna mnyama mwenye hekima kama ndovu, hasahau njia yake.
Hakuna mnyama hasahau kabisa. Kwa hivyo solution ni gani? Maji kwanza, ikiwezekana hapo hayo madimbwi yawe kadhaa hapo.
Maji haya yamewekwa wapi? Katikati kule ambako ama
Tumeleta karibu na mwisho wa park pale wanyama wanafanya nini?
Wanapita.
Wanapita kulingana na ile sayansi inatumiwa na wildlife corridor ni wapi. Kwa hivyo hiyo ni mikakati ambayo imefanywa, lakini mimi nitaangalia hili swala kwa upande mwingine pia kwa wakaji. Taita ni ardhi ambayo iko kame. Upande wa Masai Mara pale kuna wakati ardhi iliganywa ikapewanwa kama private land, yani ya mtu binafsi, lakini wakarudi tena wakashikanisha zile ardhi zao ndogo ndogo wakatengeneza tena conservancy. Kunazo ambazo ziko conservancy ambazo ziko tayari, lakini kama tumeambiwa asilimia 60 ya wanyama wako nje ya mbuga.
Wako nje.
Kama kilimo cha mahindi kwa sababu wakati wa huu wa mabadiliko ya tabia nchi kuna wakati hicho kilimo hakifanyi. Inawezekana wananchi kushikana wakiwa na hayo mapande pande yao, turudi tena tutengeneze eneo ambalo ni la wanyamapori ambalo ni la jamii.
Lakini ni jamii ambayo wewe mwenyewe unaijua, umelelewa Taita Taveta, unaifahamu kwamba kipato chao hakiwezi kuanzisha hifadhi hizo za wanyamapori. Wanawezeshwaje hizi pesa za FLLoCA? Je, wanaweza amua kufanya kitu kama hicho ama haiwezekani
FLLoCA milioni 4.7 kwa kaunti kwa kazi kama hiyo kwa wadi ni kitu kidogo.
kwa wadi?
So kwanza ni ile kuhamasisha watu, na pili kuvuta ule uwekezaji kwa kaunti yetu, kwa sababu hiyo ndio kitu ambayo hii kaunti sijaona kama imeuzika vizuri. Tujue kwamba kama ni asilimia 60, karibu 60-70 ya ndovu wote wako ambao wako nchi hii ya Kenya wako mbuga ya Tsavo. Kwa hivyo hii kaunti ni kuiuza itokezee, ionekane, sio tu hapa hivi kwa nchini, lakini kimataifa, kwamba hii ni kaunti Wakitaka kuhifadhi, basi kaunti hii ndio inahitajika kushikwa mkono. Na pia yule ambaye anahitaji kushikwa mkono zaidi ni mwananchi ambaye ako na hao wanyama pori. Na ndio kwa maana vitu kama hivyo vikifanyika, wananchi ambao wako pale wapate hizo kazi, fedha ambazo zinatoka pale zitumike kusomesha wananchi ambao wako hapo, basi watafurahia kuwa na hawa wanyama pori na watakuwa na ile tunasema ownership. Lakini tukiendelea hivi kwamba hawa wananchi hawafaidi, basi kutakuwa na hayo mapingano, yani na hiyo human wildlife conflict. Lakini muhimu zaidi ni kuongeza hayo maji wao wabaki, kwa sababu hiyo ni mikakati ya miaka maybe 20, 10 na lakini
Kumaanisha kunahitajika blueprint ambayo itengenezwe ya vipi ambavyo mnaweza kupanua sekta hiyo.
yeah.
Hii ni moja ya mikakati ambayo wizara yako inalenga kufanya.
Ehe. Hii ni mikakati ambayo tunalenga kufanya, na nashukuru huko Taita tuna Conservancy Association ambayo inaitwa TTWC, Taita Taveta Wildlife Conservancy Association. Nyingi ya zile ambazo zilikuwa hapo, watu walikuwa nazo hizi zilikuwa ranch kama Kishushe Ranch nini, wanajaribu kuzigeuza kutoka kwa ranching zigeuke ziwe conservancy. So kupitia na hilo shirika tulipita hata tukaenda upande wa Samburu tukajaribu kuona upande huo wanafanya vipi, kwa sababu Samburu karibu kaunti nzima ni conservancy na wanapata hela nyingi. Unasikia mtu akija pale kulala usiku moja karibu dola 600, 500. Na kwa hiyo pesa kuna ile hela ambayo lazima iende kwa community, kiwango ambacho wameandikishana na wawekezaji.
Ndio.
Mtu akija akilala kiasi fulani lazima kiende kwa community, kwa jamii ambayo iko hapo hivyo.
Kwa jamii ya eneo lile.
So hiyo mikakati tuko nayo, tunataka tutunge sheria pamoja na hao watu wa TTWCA Conservancy Bill ya Taita Taveta. Lakini hiyo ni malengo ya kule mbele. Cha muhimu zaidi sahihi ni kuzuia hawa wanyama kwa kutengeneza mabwawa mengi zaidi kwa fringes za world, za hii park. Na hiyo tumeweka kwa action plan ya climate change, alafu pia ku restore ile nasema forest and landscape restoration, kwa sababu wanyama wanakuja kwa sababu kule kuna chakula. Kule kukirekebishwa, kukifanyiwa restoration, basi kutakuwa na miti, kutakuwa na chakula ambapo wanyama wanaweza baki huko huko misituni. Na hiyo nashukuru kwa sababu venye nimekuambia, hiyo ni shirika la ICRAF, I4, C4 ICRAF, shirika la AWF, shirika la FAO, ambapo wameungana pamoja na county kufanya hiyo forest and landscape restoration.
Nyi wenyewe mnaazimia kupanda miche kama ya mingapi hivi katika muda gani?
Kwa ile bilioni 15 ambayo rais wetu Mheshimiwa Daktari Ruto ameweka, kaunti ya Taita Taveta inahitaji kupanda miti milioni 360 kwa hiyo miaka 10. Na ndio kwa maana kwa hiyo hesabu tulikuwa tunaangalia inakuja karibu miti milioni 36 kila mwaka.
Kila mwaka.
Ukijaribu kuganya na ile population ambayo tuko nayo takriban watu 960,000, tulikuwa tunasema kila mtu kwa kila mwaka apande miti, sio kupanda tu, lakini kukuza miti 100, ambalo ni zoezi ambalo ni ngumu, lakini pia ni rahisi. Mimi mwenyewe naweza kuambia, kando na ile miti tumeenda tukipanda na watu, nimepanda miti 500 ambaye naifuatilia.
Naam.
Kuna watu ambao tulienda tuka recognize kama baba askofu wa Anglikana, yeye pia amepanda, na sio kupanda tu, anakuza, anakuambia mti ni huu huu huu, 500. Kuna watu ambao wamekuwa wakinipigia wakaniambia, waziri, niko na miti 200 nimekuza.
Na nasema miti ni miti, hata miti ya matunda ni miti. Kwa hivyo hiyo ni mti ambao utaupanda na utahifadhi mazingira na bado utakupatia mazao ambayo yanaweza kukimu hali yako ya kiuchumi.
EACC wakati mmoja imeingia katika afisi za Tavevo kuchunguza ubadhirifu wa fedha, matumizi mabaya ya fedha katika Tavevo. Tavevo ni moja ya vile vipengee ama idara ambazo ziko chini yako wewe. Unadhani hili limeweza kutatuliwa na EACC ilikuwa inaangalia nini haswa katika Tavevo?
Nashukuru Suleiman kwa hilo. Gavana wetu ambaye pia ni mwenyekiti wa Council of Governors upande wa maji na misitu na mali asili, ana ile passion kwa maji. Na kitu cha kwanza ambacho gavana alisema akiingia ni kwamba mambo ya corruption kwa serikali yake haiko na hataki kitu kama hicho. Upande huo wa Tavevo, kitu cha kwanza ambacho kilifanywa mabadilisho ni ile bodi ya Tavevo ambayo wengine walitolewa na wengine wapya wakaekwa ili kufanya ile kitu tunaita governance, ku enhance governance. Na tayari tunavyozungumza tumeshaandikishana ile tunaita performance contract na mwenyekiti wa bodi, na mojawapo ya vipengele ya hivyo ni hiyo corruption, kwamba akiingia hapo hakikishe kuna ile tunasema zero tolerance to corruption.
Ndio.
Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo tumelifuatilia na nina uhakika kwa uongozi huu au utawala huu wa gavana wetu, hayo mambo ya corruption ni mambo ambayo yalipita na yata.
Kando na Tavevo kwenye bodi, huku chini wananchi pia ni wezi sana wa maji. Hilo pia limeshughulikiwa vipi? Manake moja ya hasara ambayo Tavevo inapata ni wizi wa maji, kwa sababu uunganishaji ambao ni haramu, mita inawekwa, watu wanakatia kwengine, wanajitengezea yao, na vile vile pia gharama kubwa ya umeme ya kuweza kusukuma maji kwa wananchi.
Kweli. Jambo la wizi wa maji, nashukuru kwamba sasa kuna kitengo cha polisi ambacho kimetengwa kando cha kusaidia huo au kukabidhiana na wizi wa maji. Kitu cha pili ambacho Tavevo imefanya tumewekeza, na nashukuru pia kwa hiyo msaada wa hii shirika la World Bank, wamepatiwa vifaa ambavyo vinaweza kuenda kujua kwamba kuna huyu mtu ameiba maji na kuna huyu mtu ambaye amefanya illegal connections.
Kivipi?
Kuna mashini ambayo ina kama ni hapo na kuna maji ambayo yana
Maana huwa wanarudi nyuma kama futi 2 nyuma, ndio
alafu anaangalia maji hapa hivi, labda huyu mtu alikatiwa maji au hapa hivi hakuna connection ambayo iko, tunajua. Anaweka hicho kitu cha kupima, kinaonyesha kweli kuna maji yanafanya nini, yanapita.
anapita.
Anajua sasa hapa kuna wizi wa maji. Na hata nadhania nilikuwa naangalia kurasa la Facebook, nikaona hivi tu ni leo tu na au ni jana watu kadhaa wameshikwa na huo wizi wa maji. Kwa hivyo ni kushauri pia wananchi wa Taita Taveta kwamba maji si ati unalipia unanunua. Ni ile gharama tu, ile tunasema recovery, cost recovery. Ile gharama ya repair na nini na nini ndio inaenda kwa hiyo bili. Kwa hivyo hiyo ni haki yako, na mtu akiiba ndo anakuumiza zaidi. Kwa hivyo mtu yote ambaye anafanya hiyo waje waripoti kwa ofisi zetu na ofisi za Tavevo, na watu kama hawa watafuatiliwa.
Unadhani mnapoteza takriban shilingi ngapi kupitia uunganishaji haramu wa maji na wizi mwingineo katika hususan sekta hiyo ya maji?
Kando na uwizi huo wa maji, kuna ile tunasema Leakages ambazo ni hizi pipe ambazo zile mabomba yamepasuka, pipe ambazo tuko nazo zilikuwa wakati wa mkoloni zimechakaa.
Mabomba yamepasuka, zimechakaa.
Tunapoteza takribani asilimia 36 ya mapato kila mwezi au kila siku. Kwa hivyo kila siku kama ni shilingi 100 Taveta ilikuwa ipate, 36 inapotea kwa sababu ya hiyo.
Huwezi liziba lote, lakini unaweza lipunguza. Unalenga kulipunguza vipi?
Ule mkataba tumeakishana, ile performance contract, ni kwamba ije ishuke mpaka ile threshold au ile inakubalika na regulators. WASREB anasema iwe chini ya asilimia 25. Kwa hivyo tuna mikakati hiyo, bodi tumeandikishana, nadhania kwa miaka 5 ishuke mpaka 28, ikiendelea kufika 20 na chini ya asilimia 25.
Naam, tukifunga kipindi hiki, kauli yako ya mwisho ni ipi?
Yeah. Kauli yangu ya mwisho, Suleiman, ni kwanza kushukuru kwa kuja na kutupatia nafasi hii kuweza kuhamasisha wananchi wa Taita Taveta, na pili pia kushukuru gavana wetu Andrew Mwadime kwa kuniteua na kukubalia kijana mdogo kama mimi aweze kushikilia wizara kubwa kama hiyo.
Karibu.
Na sasa ni kutoa ile kauli mbiu ya gavana wetu kuita wawekezaji waje tufanye kazi kwa pamoja ili tubadilishe jimbo letu la Taita Taveta ambalo tunasema ni the county of hidden treasures. Yeah, asante sana.
Asante sana. Huyo ni Granton Mwandaviro ambaye ni waziri wa maji, mazingira, mabadiliko tabia nchi na mali asili kutoka kaunti ya Taita Taveta, ambapo tumezungumza kwa kina kuhusiana na masuala ambayo yanafaa kushughulikiwa, kuweza kutatuliwa na vile vile mikakati ambayo inawekwa na serikali yake, hususan kuhakikisha kwamba mkazi wa Taita Taveta ananufaika na zile mali asili ambazo ni nyingi tu katika eneo lile. Kufikia hapo, mimi sina la ziada, ila nikushukuru sana kwa kunipatia macho, masikio na kutazama kipindi hiki kuanzia mwendo wa saa 5 hadi sasa hivi. Zimesalia kama dakika 9 hivi kutimu saa 7 dhuhuri. Niseme kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri, uwe na mchana mwema.